Ukubwa wa jambo ambalo linakwenda kufanyika. Umeona maandalizi yaliyopo, umeona stage ya kimataifa iliyofungwa hapa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo muda mchache ujao kila kitu kitaanza kuhappen, na hii ni kuonyesha kwamba Young Z ni tawi la vijana, na tunaendelea pia kuboresha, kuja na idea mbalimbali kuhakikisha kwamba sio tu uzinduzi wa matawi utaishia kwenye kwenda kukata utepe, kwenye kufungua jiwe la msingi. Sasa tumeamua inakuwa inafanyika kama party, na hii yote ni kuhakikisha kwamba tunawaelimisha vijana kupitia kile wanachokipenda, kile ambacho ni bora, kile ambacho kinaendana nao. Unajua, unapotaka kumpata mtu lazima uende kwenye kile ambacho anakipenda. Sasa vijana wanapenda mitoko, vijana wanapenda vitu vya aina hii, vijana wanapenda kudance, vijana wanapenda kula bata, vijana wanapenda kuwa happy. Ili uweze kuwapata vijana, uweze kuwapata tu kwa kuambia lipa ada, jisajili, lazima uwafuate, lazima upige kianzi, lazima uzungumze nao, lazima muelewane, lazima uandalie sherehe, lazima mkae pamoja, lazima mpate namna ya kumingo, lazima uwape nafasi ya kumingo nao, uelimishe vizuri.
Idea ya Young Z kwa tawi la wananchi Young Africans ilikujaje? Kwanza tuanzie hapo, kwa sababu ilianza kama masihara masihara, baadaye tunaona watu 300, 200.
Mimi nataka tawi tumekuwa tukiwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba ideas nyingi zinakwenda sambamba. Hatujaanza na hii. Haukuona tumezungusha makombe?
Ila mlifanya
Sasa hii ni sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni kama tunaanza series zinakuja. Kwa hiyo tuko kwenye trailer bado. Series ikifika, nafikiri maswali utaweza kuliuliza hilo swali tena.
sawa, waeleze wale ambao wanatamani kuona kile ambacho kinakuja kufanyika baadaye, kipi hasa mmekiandaa kikubwa na surprise pengine kwa wale ambao wapo kwenye hili tawi la Young Z
Surprise ni nyingi, lakini surprise zote zimezingatia vijana wanahitaji nini. Vijana wanahitaji kuelimishwa kupitia nini. Kwa hapo ndo kiini chetu ambacho tuta base zaidi hapo. Baada ya kucheza nao pamoja, kumingo nao pamoja, tutawaelimisha pia na kuelewesha nini klabu yao inatakiwa kwenda namna gani. Na hii sio mwanzo. Young Z ya Dar es Salaam itabaki chini ya mwenyekiti wake Ally Kamwe. Tunataka kwenda sasa kuizindua rasmi Young Z nchi nzima na mikoa mingine, na itakuwa zaidi ya hii, na tutaizindua kwa mfumo huu au zaidi ya huu.
na mikoa mingine itakuwa
Lakini usiishie hapo pia. Apart from Young Z, leo utasikia surprise ya tawi jipya ambalo hukutegemea kabisa kulijua.
sawa. Mna tawi la wasanii ambao wapo mwigizaji wanaoimba lilizinduliwa Golden Tulip pale tuliona. Sasa hivi mmekuja na Young Z ambao tayari tumeona mwitikio ni mkubwa. Young Africans hivi ambavyo mnaviibua vinaonekana kukusanya watu ambao wanapenda starehe na burudani, hasa vijana kwenye hili tawi hili. Kipi ambacho mnanufaika nacho kwa ukubwa kwenye matawi kama haya?
Kwanza kabisa nia yetu ni moja, dhumuni letu ni moja, ni kuhakikisha kupitia mfumo wetu wa mabadiliko ambao tuna usajili wa kidijitali kuhakikisha tunawarasimisha wanachama wetu. Kwa mfano, huwezi ukamkuta leo celebrity au ukamkuta kijana ambaye anakuja uwanjani na kuondoka, anakuja kushangilia mpira na kuondoka, anafahamu umuhimu wa kujisajili na kuwa mwanachama rasmi au kuwa shabiki rasmi. Sasa hivi vitu vyote tunavyohakikisha tunavitengeneza, hizi ideas zote, lengo lake ni hili, kuhakikisha unavyosemaga Yanga tuko wengi, tuko milioni 35, tunawafikia wote kwa staili tofauti tofauti. Ipo siku nitakupeleka kitambaa cheupe, itakuwa tawi la mashangazi.
Sawa, mna wazee wakina Mzee Pili na wazee wengi wengi, mmewapangia nao jambo lao.
Waswahili wanasema kijiji bila wazee sio kijiji.
Kiendi
Huwezi ukafika kwa wazee kabla hujaanza na vijana. Ehe, tunamalizana na vijana wote wote. Umelisikia diva zinalokuja?
kuna kubwa lijana
Mimi friji langu linagandisha. Subiri mwenyekiti aje.
friji linagandisha.
Friji linagandisha ila
Watu wanatamani kuona uwepo wa tawi at least hata la rembo peke yao nini. Niliona kwenye comments kwenye page ya Young Africans wakisema tunasikia kuna tawi la wadada bana, likiwepo na mimi niwekwe. Au friji linaendelea kutunza siri
mimi nasema hivi, Young Z tumeanza nalo. Tutaligawa leo rasmi na utaona nchi nzima leo rasmi. Baada ya hapo tutazindua tawi lingine. Hilo tawi linaweza likawa la wazee, linaweza likawa la mashangazi, linaweza likawa la watoto.
hilo la mashangazi hilo.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa la watoto tukaanza kudili na wazazi, tunawataka watoto pia. Unajua tuna kadi za wanachama za watoto eh? Na zenyewe hazilipiwi, unalipia kadi peke yake. Kwa hiyo nia na madhumuni kuhakikisha kwamba tunarasimisha mfumo wetu na kuwafikia wanachama wetu. Tutahakikisha kila mmoja kwa tabaka lao tunawafikia na maudhui yao. Kwa hiyo ikifika hata kama inatakiwa tuvae majani, tukae na wazee tukiwa tumevaa suti kubwa, pana, tutakaa nao ili mradi sisi maudhui yetu na ujumbe uweze kufika kwamba Young Africans tunachokihitaji ni nyinyi kuwa wanachama, sio kuja uwanjani na kuondoka.
Mkurugenzi mwenyekiti hajatokea, na maandalizi gani huko ya kumfanya mpaka saa hizi hajafika?
Mimi hapa nimewahi kwa sababu wanachama wote ni wangu. Yeye ni mwenyekiti wa tawi kwa sababu kuna surprise nyingi. Kwa hiyo ni sehemu ya maandalizi ya kuhakikisha kwamba surprise zetu leo zinakwenda kwenye hali iliyonyooka.
Na beach boy sana.
Utamu amenoga.
Utampa wewe mwenyewe si unaona stage ya kimataifa hiyo. Stage ya kimataifa hiyo. Wewe mwenyewe unaona LED screen kubwa. Nafikiri wewe mwenyewe unaweza kuona maandalizi ambayo
Kwa hiyo inawekwa mpaka Jumatatu.
sasa mimi kidogo kuweka kindege nitaingia kwenye matatizo kidogo.
Shukrani sana.
Asante sana.